Ndoto 10 zinazoonyesha uliyempata ni mtu sahihi. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ndoto 10 ambazo zinaonyesha uliyempata ni mtu sahihi. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, mtu aliye naye kwenye mahusiano ni sahihi au sio sahihi? Na wengine wamejikuta wakiomba na mwisho wa siku wanaota ndoto ambazo wanashindwa kuelewa ndoto hizo zinaashiria vitu gani. Leo nimekuletea ndoto 10 ambazo ukiziota basi unatakiwa utambue mtu uliye naye ni sahihi. Kabla hatujaangalia ndoto hizi 10 ambazo zinaonyesha mtu uliye naye ni sahihi, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awasaidie na awafanikishe kwenye maisha yenu yote na awalinde dhidi ya yule mwovu. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza sana, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu uenjoy kabisa. Zifuatazo ni ndoto 10 zinazoonyesha uliye naye au uliyempata ni mtu sahihi. Ndoto namba 1: kuona upinde wa mvua ndotoni. Ukijiona labda unaomba juu ya mtu fulani, unamwomba Mungu akuonyeshe uliye naye ni mtu sahihi au sio sahihi. Ghafla ukajiona ndotoni ukaona upinde wa mvua. Upinde wa mvua siku zote huwa inaashiria makubaliano. Upinde wa mvua siku zote huwa inaashiria mapatano. Upinde wa mvua siku zote huwa inaashiria agano. Kwa hiyo ukijiona ndotoni, kipindi cha Nuhu, ukisoma Biblia kipindi cha Nuhu, Mungu aliwahi kufanya agano na Nuhu kwa njia ya upinde. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 12 hadi wa 14, nukuu imeandikwa, Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Unaanza kuona. Kwa hiyo siku zote ndoto, ukiota ndoto inayoashiria upinde wa mvua, ukajikuta labda ukiendelea kuomba juu ya mahusiano, unashangaa unaona upinde wa mvua. Ukiwa labda unaombea sana juu ya mahusiano yako, kumwomba Mungu akuonyeshe kwamba uliye naye ni mtu sahihi au sio sahihi. Lakini ukienda kulala unashangaa unaona upinde wa mvua. Basi unatakiwa utambue ndoto hiyo inaashiria uliye naye ni mtu sahihi. Kwa hiyo ukijiona labda uko kwenye maombi unaomba, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiomba, wakimwomba Mungu awaonyeshe mtu alionaye kana kwamba ni sahihi au sio sahihi. Watu wengi wamekuwa wakiomba sana, lakini baada ya kuomba huwa wanaota ndoto ambazo ndoto zile huwa hawatambui zinaashiria vitu gani. Kwa hiyo ukiota ndoto labda wakati unaombea mahusiano yako, unaomba mahusiano, unaomba juu ya mtu huyo Mungu akuonyesha kwamba ni sahihi au sio sahihi, ghafla wakati labda umelala ukaota ndoto ukaona upinde wa mvua, basi ndoto hiyo inaashiria uliye naye ni mtu sahihi. Lakini ndoto namba 2, kuona ndege wazuri sana ndotoni. Wanaweza kawa wa rangi mbalimbali. Ukiona ndoto ukajiona ndotoni, labda wakati unaombea mahusiano, unaombea mahusiano yako, unamwomba Mungu juu ya mtu huyo, lakini wakati umelala ukaota ndoto ukaanza kuona ndege wazuri sana ndotoni, ukaanza kuona ndege wengine yamkini wanaweza kawa ni weupe au wanaweza kawa na rangi mbalimbali, lakini ndege wale ni wazuri. Ndoto hii huwa inaashiria uliye naye ni sahihi. Na pia jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua hapa, sizungumzii kunguru. Sizungumzii wale ndege wanajulikana kwa jina la kunguru, hapana, sizungumzii hao kunguru. Nazungumzia ndege wazuri, beautiful birds. Wale ndege wazuri, beautiful birds. Wanaweza kawa na different colors, wana rangi tofauti tofauti, lakini ndege wale ukiwaangalia ni wazuri, wanavutia. Unajikuta wakati unaombea mahusiano, unaomba Mungu akuonyeshe uliye naye ni sahihi au sio sahihi, unaomba, lakini ukilala usiku unaanza kuota ndege wazuri wako kwenye eneo zuri, labda kwenye kijani, wako kwenye miti ya kijani, ndege wazuri sana, mpaka mwenyewe unajisikia kuvutiwa na ndege wale. Basi unatakiwa utambue ndoto hiyo inaashiria uliye naye ni mtu sahihi. Lakini ndoto namba 3, kujiona uko kwenye meli. Ukajiona ndotoni unaomba, unamwomba Mungu akuonyeshe uliye naye ni mtu sahihi au sio sahihi, lakini ghafla unajiona ndotoni uko kwenye meli, uko na huyo mtu au uko wewe mwenyewe uko kwenye meli. Ukijiona wakati labda unaombea mahusiano, unaomba Mungu akuonyeshe uliye naye ni sahihi au sio sahihi, ghafla ukajiona uko kwenye meli, ndoto hii basi inaashiria ya kuwa mtu uliye naye ni sahihi, unatakiwa uendelee naye. Kwa hiyo ukijiona unaomba ukamwona mtu au ukajiona uko kwenye meli au mkajiona wote, ukaota ndoto ukajiona mko kwenye meli, basi ndoto hii inaashiria mtu uliye naye ni sahihi. Ndio maana mahusiano kwa Kiingereza inaitwa relationship na meli inaitwa ship, relationship. Ndio maana sasa unaweza ukawa unaomba unaomba ukajiona uko kwenye meli, uko kwenye ship, uko kwenye meli na mtu huyo, au ukajiona uko wewe mwenyewe, basi ndoto hii inaashiria uliye naye ni mtu sahihi. Ndoto namba 4, kujiona mko wote mnaomba. Ukijiona mnafanya maombi kwa pamoja. Yamkini umekuwa ukiomba, unamwomba Mungu akuonyeshe kana kwamba uliye naye ni mtu sahihi au sio sahihi. Uko kwenye mahusiano unaomba, lakini ghafla wakati umelala ukajiona ndotoni mko kwenye maombi pamoja na mtu huyo, mnafanya maombi kwa pamoja, mko kwa pamoja mnafanya maombi, basi unatakiwa utambue ya kuwa ndoto hiyo inaashiria uliye naye ni mtu sahihi. Lakini ndoto namba 5, kujiona mnapata chakula kwa pamoja. Mkajiona uko ndotoni na mnapata chakula kwa pamoja. Kujiona mnapata chakula kwa pamoja, ndoto hii inaashiria basi uliye naye ni mtu sahihi. Lakini ndoto namba 6, kuona watoto wa mbwa ndotoni. Kuwaona watoto wa mbwa ndotoni. Naomba hapo unielewe, nazungumzia watoto wa mbwa ndotoni, sizungumzii kuhusiana na mbwa mkubwa. Usije ukaona labda wakati unaombea mahusiano ukaona limbwa ukasema nimeota mbwa, mtoto wa mbwa. Hapa nazungumzia ukiona watoto wa mbwa ndotoni. Watoto, sizungumzii wale mbwa wakubwa. Ndoto hii inaashiria furaha na faraja. Ndoto hii inaashiria pia ule naye ni sahihi. Kuona watoto wa mbwa, sizungumzii mbwa. Naomba hapa tuelewane, sizungumzii wale mbwa wakubwa. Usije ukajizima data ukasema unaombea mahusiano ghafla unaona limbwa alafu unasema uliye naye ni mtu sahihi. Nataka nikwambie, ukiona mbwa mkubwa anakuwa na tafsiri yake. Ukiona mbwa, ndoto inayohusiana na mbwa, lakini ukaona huyo mbwa ni mkubwa, anakuwa na tafsiri yake. Lakini ukiona puppies, nasema wale watoto wa mbwa, wale wadogo watoto wa mbwa, basi ndoto hii inaashiria ule naye ni sahihi. Lakini pia ndoto nyingine, ukiona harusi, ukajiona unafunga ndoa na mtu huyo. Jambo la msingi unatakiwa ulizingatie. Ukiona unafunga ndoa, mko kwenye mahusiano, unaombea mahusiano, lakini ukajiona unafunga ndoa na mtu huyo, basi unatakiwa utambue mtu huyo ni sahihi. Lakini ukijiona unafunga ndoa na mtu mwingine, sio mtu huyo, hapo kuna tatizo. Ukiwa uko kwenye mahusiano unaomba, unamwomba Mungu akuonyeshe yule naye ni sahihi, lakini unashangaa ghafla unajiona kwenye ndoto unafunga ndoa na mtu mwingine, basi ndoto hiyo inaashiria yule naye sio sahihi. Lakini labda wakati unaombea sana, unaomba Mungu akuonyeshe na kwamba ni sahihi au sio sahihi, lakini ghafla ukajiona ndotoni unafunga naye ndoa mtu huyo ambaye unaomba kwa ajili yake, basi unatakiwa utambue mtu huyo ni sahihi. Lakini sio unajiona ndotoni unafunga ndoa na mtu mwingine alafu unasema Mungu kanionyesha. No, hiyo ndoto inakuwa ina tafsiri yake nyingine, maana yake mtu huyo sio sahihi. Lakini pia ndoto nyingine ya 8, ukiona vipepeo ndotoni, ukiona butterfly, when you see butterfly in dreams, ukiona vipepeo ndotoni, ndoto hii inaashiria basi yule naye ni mtu sahihi. Lakini ndoto ya 9, kumuona mtu huyo anakusaidia jambo lolote ndotoni.
Ukijiona ndotoni au ukamwona mtu huyo ambaye unaomba kwa ajili yake Mungu akuonyeshe ni sahihi au sio sahihi, ukaona ndotoni anakusaidia, basi unatakiwa utambue ndoto hiyo inaashiria ni mtu sahihi. Lakini pia ndoto nyingine, ndoto ya 10, kuona ndotoni mnacheza kwa pamoja au mnaimba kwa pamoja. Ukajiona ndotoni mnacheza kwa pamoja au mnaimba kwa pamoja. Nimesema ndoto ya 9, kumuona mtu huyo anakusaidia jambo lolote ndotoni. Yamkini anakusaidia, yamkini amekushika mkono na kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi unatakiwa utambue kuwa mtu huyo ni mtu sahihi kwako. Lakini pia ndoto nyingine ya 10, kuona ndotoni mnacheza kwa pamoja au mnaimba kwa pamoja. Ukijiona au ukiota ndoto ukajiona ndotoni mnacheza kwa pamoja au mnaimba kwa pamoja, labda ulikuwa unaombea mahusiano yako, Mungu akuonyeshe ya kuwa ni mtu sahihi au sio sahihi, lakini baada ya kulala ukaota ndoto ukajiona mnacheza kwa pamoja, mnaimba kwa pamoja, basi unatakiwa utambue ndoto hiyo inaonyesha uliye naye ni mtu sahihi. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe kisha una share link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Basi tunakupenda, tukutakie wakati mwema.